Tumekuja kuzungumza na watu wa kata ya Mshikamano juu ya uchaguzi mdogo wa udiwani, sio uchaguzi mkuu, uchaguzi mdogo wa udiwani. Sasa nawaomba nizungumze kwa lugha nyepesi sana. Jambo la kwanza, mimi naitwa Livingstone Lusinde, mbunge mmetajiwa, mjumbe wa NEC kwa vipindi vitatu. Lakini cha kwanza, kwa nini tumekuja? Tumekuja kuwaonyesha tofauti ya uchaguzi mkuu na uchaguzi mdogo. Kwenye uchaguzi mkuu kila chama kinaweka mgombea, kinaweka na sera. Kwa hiyo wananadi mgombea, lakini wananadi na sera za chama chao, kwa sababu inakuwa haijajulikana chama gani kitashinda kwa nafasi ya rais, chama gani kitashinda kwa nafasi ya wabunge, chama gani kitakuwa na madiwani wengi, lakini sera za chama gani zitachaguliwa. Wanawaomba sana mnisikie. Kwenye uchaguzi mkuu wananchi wanasikiliza sera, wanasikiliza wagombea, alafu wanafanya maamuzi. Uchaguzi mkuu ulishapita, CCM ilishapata rais, CCM sera yake ilishachaguliwa, CCM ilishapata madiwani wengi, CCM ilishapata wabunge wengi, na serikali imeshaundwa. Kwa hiyo uchaguzi unaofanyika hapa Mshikamano hautabadili serikali, hautabadili sera za kutekelezwa. Kifupi, uchaguzi huu ni uchaguzi wa kuziba nafasi ya mdiwani wa CCM aliyetanguliwa mbele za haki na kuweka mwingine wa CCM akafanye kazi. CCM oye! Nini nataka kusema? Ninachotaka kusema hapa ni kwamba mechi inayochezwa ni mechi ya timu ya kijani. Yaani tunasema labda Yanga wako uwanjani, mchezaji wao mmoja ameumia, huwezi kuamsha mchezaji wa timu nyingine, unachukua mchezaji wa Yanga unaweka mpira, unafanyaje? Sasa jamaa hawa ni siasa za ushamba tu. Yaani ngoma sio yako, majani mpaka kichwani. Unaulizwa, we bwana, unasema utaleta maendeleo, maendeleo unayatoa wapi? Rafiki zetu nendeni mkawasikilize, mimi sikatai, lakini sikilizeni wanachosema. Unasemaje utaleta maendeleo, huna waziri wa fedha kwenye chama chako? Mgombea atakayechaguliwa na taarifa zake zikafika kwa Mheshimiwa Rais akafurahi ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi Njovu. Sasa leo tukisema Njovu atamalizia kazi vizuri za maendeleo zilizoasisiwa na kaka yake, wapi tumedanganya? Lakini tukisema kwamba NCCR Mageuzi inawadanganya, tutakuwa tunakosea. Mkoa mzima hawana diwani hata huyu. Hivi jamani, kilo moja ya sukari inakolea kwenye pipa la maji, umeng'ang'ana kukoroga tu, mnapoteza muda. Mimi nasema hata kwa wapinzani mnaonisikiliza, mnisikilize, najenga hoja kwenu. Kama wewe ni mpinzani, maana yake una akili, unaweza kuchuja. Sasa nataka wewe mpinzani nisikilize. Ukimchagua mgombea wa chama chako cha NCCR Mageuzi, hakuna lolote atakalolifanya kwa mwaka mmoja. Wewe utakasirika mwakani, utamwambia mbona hukufanya chochote tulikuchagua? Atakwambia sikuwa na serikali. Mtamuuliza swali wakati umekasirika, kwa nini uligombea wakati ulikuwa huna serikali? Atawaambia nyinyi, kwa nini mlinichagua wakati mlijua sina serikali? Hili ni swala la uelewa tu, ni swala la uelewa, ni swala la kwamba ninyi ambao mnaamini katika upinzani, uchaguzi huu ni mdogo, tunaomba kura zenu kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kijana wetu Njovu. CCM oye! Kuna mjinga mmoja, sisemi mpumbavu, mjinga anasema eti Njovu mtoto.
Nikamuuliza Njovu ana miaka mingapi? Akasema 38. Nikamwambia mimi sasa hivi nina miaka 52. Nimepata ubunge mwaka 2010. Toa. Nilipata ubunge nikiwa na miaka 38. Sasa kama unapewa ubunge ukiwa na miaka 38, udiwani 38, si ndio mahali pake kabisa pale. Tumpigie makofi kijana wetu mengi. CCM oye! Ndio mwingine anasimama anasema Njovu hana nidhamu. Tukamwambia nidhamu hiyo umeipimaje? Unajua majungu ni kitu cha hatari sana. CCM mgombea wetu amechujwa na vikao. Kuna kamati ya maadili ya kata, kuna kamati ya maadili ya wilaya, kuna kamati ya maadili ya mkoa, yupo DC na vyombo, yuko mkuu wa mkoa na vyombo, wamesema anatosha. Alafu wewe unatoka nyumbani kwako umeshiba maharage, ana nidhamu. Huyu akikosea kuna vikao vya kukaa, tutamshitaki kwenye chama, tutamshtaki wilayani, mkoani, tutamuondoa. Huyo wa Magauni utamshtaki kwa nani? Wapi? Niambieni tujue watu wazima, ametukosea, tunaenda kumshtaki wapi? Chama chenyewe hakieleweki ndugu zangu. Nyinyi msifanye majaribio. Unajua shida kubwa, mimi nilikuwa nawatania rafiki zangu nawaambia, hata mimi nilipotoka Dodoma kuja hapa nikaa najiuliza, mkoa wa Mara una heshima kubwa katika siasa za Tanzania. Huu mkoa ndio umemtoa jabali na gwiji wa siasa duniani na Afrika, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivi leo kweli nyie mnahitaji muhutubiwe umuhimu wa kuchagua CCM? Yaani sasa utoke hapa unaenda kuhubiri Ukatoliki, unaenda Vatican, wewe utasema kitu gani? Au unatoka hapa shehe kwenda kupeleka Uislamu Madina? Astaghfirullah. Hatari kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja kuambia hapa pana kura ya 6,000 na kidogo. Siku ya tarehe 20, kwa heshima ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunazitaka kura 5,500 ziende kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Nyinyi kina mama, nataka niwaambie maneno yanayosema mengine ya kijinga na yanaumiza. Mtu anasimama anasema alete wazazi wake. Huyu ni nani mpaka akawafufua wazazi wake? Udiwani tu ndio umetufikisha hapo. Nani asiyojua msiba? Mie nimezaliwa hata sura ya baba yangu sikuiona, lakini nimekuwa mbunge. Maana mimi nimezaliwa 72, baba kafa 72. Hata kamera hakuna. Kwa hiyo hata watu wakiniambia picha sina. Watu wanasema huyu anafanana naye, wale waliomuona 72, sio leo. Wewe unafanya kufuru bwana, kwa sababu tu una wazazi wako. Asiwawekee mkosi wale wazazi. Unajua Mwenyezi Mungu huwa anajibu. Maneno mengine unasema yanaweza kukuambukiza na wewe wazazi wako wakaondoka, alafu ukaja kusema watu wabaya, kumbe wewe mwenyewe ndio umetaka ubaya. Tusifanye kufuru. Kuna vitu haviko katika uwezo wa binadamu. Acheni mambo ya kijinga hayo. Yaani udiwani tena wa mwaka mmoja ndio maneno yote hayo yanasemwa. Wewe fulani analala chini, fulani anafanya nini, wewe unataka alale juu, yeye mwanga. Kwanza wewe unachunguza mahali anapolala mgombea mwenzako, wewe mkewe. Mungu katika kutuumba sisi, Mwenyezi Mungu anachotaka sisi kwetu, pamoja na kumswalia, pamoja na nini, Mwenyezi Mungu anataka tumuheshimu. Ndio maana katika sala zote za Wakristo na Waislamu zote, ya kwanza ni sifa kwa Mwenyezi Mungu. Kabla hujapiga mzinga, anza kwanza na sifa. Wakatoliki wasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Baadaye ndio unapiga mzinga, tupe mkate wetu wa leo. Waislamu vile vile, jala jalali, unaitoa neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Ukishaona sifa zimeingia, piga mzinga. Na ndo maisha yetu tumeiga. Kuna baadhi ya vitu tunachomoa chomoa. Hivi leo mimi nataka mchumba hapa, nitamwambia dada, una sura mbaya, naomba nikuoe, atakubali?
Si lazima umsifie dada, jicho unalo, akicheka unatumbukiza shida. Ndio umepata. Niseme nisiseme? Kesho sisi tukirudi wabunge wote hawa, spika atatuuliza vipi huko? Tunaambia huko hali nzuri. Rais atataka kujua mmeenda Msoma, naambia mama, wale watu walijaa kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu. Akicheka yule mama wa Kizanzibari natumbukiza shida, lakini wana shida ya barabara. Hamjapona nyinyi? Hapo anakuja mtu hapa na mbwela mbwela tu eti nipeni nipeni, tukupe ukafanya nini? Hii cheo cha watu sio chako binafsi. Huyu mtoto hana uwezo, huyu bwana mdogo wa kufanya. Wenye uwezo ni chama. Ndio maana unaona tunajidai sisi tuna umoja wetu, kuanzia balozi wa nyumba kumi mpaka rais wanatoka chama hichi. Ndio tunakopatia nguvu. Wenzetu wanapata nguvu wapi? Kwenye chibuku. Ndugu zangu, kuchagua sio kuchagua tu. Tufanye kwamba una watoto wangapi? Wawili. Una watoto wangapi? Una watoto wangapi? Hawa watoto umewazaa wewe mzazi. Lakini katika hawa watoto msimu wa kilimo umefika. Mmoja amelima shamba lake, anaomba mbegu ili awahi kwenda kufanyaje? Kupanda. Mmoja hajalima bado poli. Na we mzazi una mbegu kidogo, unampa aliyelima au mwenye poli? Unampa aliyelima au mwenye poli? Njovu shamba lake limeshalimwa na Samia, shamba lake limeshalimwa na Makamo, shamba lake lina waziri wa fedha, anataka mbegu akapande. Wewe unaenda kumpa NCCR Mageuzi shamba poli, anaanza kukaanga mbegu anakula.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.